Sio kila mchezaji anaweza kuendana na mabadiliko ya benchi la ufundi katika timu. Kuna wale wanaweza kubadilika kwa kutumia muda mrefu, kuna wale wanaotaka muda mrefu ili kubadilika. Kuna wale wanaoweza kubadilika bila kutumia muda mrefu, lakini kuna wale wanaotaka muda mrefu ili kubadilika, na mwisho kabisa kuna wale wanaopoteza kabisa namba na viwango vyao baada ya ujio wa kocha mpya. Ndani ya Simba nako hali ipo hivyo, hasa baada ya kuondoka kwa kocha Zoran Maki kisha Simba kuwa chini ya Juma Mgunda. Hadi sasa Simba kuna makundi manne ya wachezaji. Kwanza kuna wale waliofanya vizuri chini ya Zoran Maki na walikuwa nyota za kutumainiwa. Pili, kuna wale ambao ndio wanafanya vizuri kwa sasa chini ya Juma Mgunda. Tatu, kuna wale ambao wamefanya vizuri chini ya Zoran na sasa bado wanafanya vizuri chini ya Mgunda. Na mwisho kabisa kuna wale ambao hawakufanya vizuri kabisa na hata sasa chini ya Mgunda hakuna wanachokifanya. Leo tunakuletea wachezaji watano ambao wana asilimia nyingi za kupotea chini ya kocha Mgunda. Kupitia hapa utaona mabadiliko ya kimatumizi kutoka kwa kocha Zoran Maki kuja kwa Mgunda. Kupitia hapa nitakwambia kwa nini hali kama hii hutokea ndani ya kikosi. Kumbuka, huu ni uchambuzi elekezi, na kupitia hapa utaweza kuona kirahisi taswira ya usajili wa Simba katika dirisha dogo la mwezi Disemba, lakini pia utajua kikosi cha kwanza cha Juma Mgunda kina sheheni wachezaji wa aina gani na kwa nini. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia hii pana kwa kusubscribe leo na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Usisahau, kama una biashara yako unaweza kutangaza nasi hii leo kupitia SoccerData na kuwa na uhakika wa kuwafikia watu zaidi ya milioni 1. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
5. Pape Ousmane Sakho.
Sakho ni miongoni mwa wachezaji wanaopitia kipindi kigumu sana kwa sasa ndani ya Simba. Kumbuka Sakho huyu ndio mwenye tuzo ya goli bora la Afrika. Huyu ndiye mchezaji bora wa Simba msimu uliopita, lakini pia ndiye mchezaji tegemeo chini ya Zoran Maki kabla ya kutimka. Wakati msimu huu unaanza, nilijaribu kuwapitia wapinzani wa Simba kimataifa na wengi walikuwa wakiona Simba kwa taswira ya Pape Sakho, lakini kwa sasa Sakho ndiye mchezaji anayetazamiwa kupoteza namba zaidi. Chini ya Zoran Maki, Sakho alicheza dakika 171 kati ya 180 katika mechi mbili za Ligi Kuu Tanzania Bara. Chini ya Zoran Maki, Sakho alitolewa katika dakika 85 dhidi ya Geita Gold na nafasi yake kuchukuliwa na Kibu Dennis, lakini pia alitolewa dakika ya 86 na nafasi yake kuchukuliwa na Habibu Kyombo katika mechi dhidi ya Kagera Sugar. Kiufupi, kocha Zoran alikuwa akimpa nafasi na muda mwingi wa kucheza ukilinganisha na Mgunda kwa sasa ndani ya Simba. Dhidi ya Tanzania Prisons, Pape Sakho alicheza dakika 61 pekee kabla ya kutolewa na nafasi yake kuchukuliwa na Augustine Okrah. Dhidi ya Dodoma Jiji hakucheza kabisa, lakini pia hata kimataifa baada ya mechi ya kwanza ugenini dhidi ya Nyasa Big Bullets, mechi zingine zote ameingia robo ya mwisho kipindi cha pili. Tunasema Sakho ameshuka kiwango, lakini hatusemi sababu za kushuka kwake. Sababu kuu ni moja tu, kocha Mgunda anapenda sana direct football. Anataka timu iangalie mbele, sio pembeni mwa uwanja. Lakini pia uchaguzi wa kikosi chini ya kocha Mgunda ni mgumu kiasi cha Sakho kulazimishwa kucheza kimipaka tofauti na anavyotaka na sifa zake kuu alizonazo. Chini ya Mgunda anatarajia kuona Okrah, Chama na Phil wakiendelea kutumika zaidi ya Sakho. Na hii inanipa majibu kuwa Sakho nafasi yake ndani ya Simba inaanza kutoweka. Kitendo cha kutopata namba na muda wa kucheza, confidence yake hupungua kila siku, na hata siku akipewa muda basi usitarajie jipya. Huyu kwangu anakula namba 5. Hii inamaanisha akijaribu kuendana na kocha Mgunda anavyotaka basi anaweza kurudi kwenye makali yake, lakini asipojifanyia tathmini mwenyewe au benchi la ufundi lisipobadili mbinu, basi kwa Sakho huenda tukakosa yale magoli ya CAF.
4. Peter Banda.
Miongoni mwa mawanda kid bora Afrika kati ya 20 huwezi mkosa bwana mdogo Peter Banda. Peter Banda ni miongoni mwa makinda wenye vipaji vikubwa vya kusakata kabumbu, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji wakubwa waliopo Simba kwa sasa. Chini ya kocha Zoran, Banda alikuwa ni miongoni mwa wachezaji nyeti sana. Katika kipindi hicho ligi kuu alicheza mechi zote mbili na kutumia dakika 150 kati ya 180. Banda mara zote chini ya Zoran Maki alianza, lakini pia alitolewa katika dakika ya 72 dhidi ya Geita Gold, kisha dakika ya 78 dhidi ya Kagera Sugar, na zote nafasi yake ilichukuliwa na Mzamiru Yassin. Baada ya mechi za Zoran Maki, Peter Banda hajawahi pata namba kuanzia dhidi ya KMC, Tanzania Prisons na hata Dodoma Jiji. Kiufupi, ukiitoa ile mechi ya kimataifa dhidi ya Nyasa Big Bullets kule ugenini, Peter Banda hakuwahi kupewa muda zaidi katika mechi za kimashindano. Hili linatoa majibu ya haraka haraka kuwa Simba ya Mgunda kwa sasa, kwa msaada wa karibu wa Suleiman Matola, ni Simba ya malegend. Hii ni Simba ya wachezaji wenye uzoefu zaidi lakini wenye nguvu, yani wagumu wagumu. Hii sio Simba ya makinda, sio Simba ya vijana. Simba hii haina muda wa kukuza kipaji, bali ina muda wa kukitumia kipaji kilichokuzwa kwingine. Huenda Banda akatumika katika mechi chache, lakini huwezi kusema eti akachukua namba ya Okra au Kibu Dennis au Clatous Chama. Ataitwa dogo na ataendelea kuwa dogo mbele ya malegend. Kiufupi, Banda anakamlima kakupanda, maana sio rahisi sana kutoboa katika mazingira kama haya.
3. Mohamed Ouattara.
Miongoni mwa sajili elekezi chini ya Zoran Maki ulikuwa ni wa Mohamed Ouattara. Huyu jamaa alikuwa kipenzi cha Zoran, piga ua, alitakiwa kuanza, haijalishi game fitness yake ipoje. Bila shaka Ouattara ni miongoni mwa wachezaji walioumia zaidi kutokana na kuondoka kwa kocha Zoran ndani ya Simba. Takwimu zinaonyesha Ouattara ameanza katika dakika 90 katika mechi 4 mfululizo, kuanzia dhidi ya Geita Gold hadi dhidi ya Nyasa Big Bullets ugenini. Kisha baada ya hapo hakupata nafasi hadi leo. Kwa sasa kocha Mgunda anajaribu kuirudisha pacha iliyotoweka, pacha ya msimu uliopita, Inonga na Onyango kama mabeki wa kati, huku wakibadilishana na Kenneth Juma ambaye naye ameanza kufurahia uwepo wa Ankari JumaMgunda ndani ya Simba. Momo ni beki mzuri kwa mtazamo wa jumla, lakini Simba ya Mgunda inataka beki ambaye hafanyi makosa mengi mbele ya mpinzani. Uzito, uzito, uzito ndio msamiati unaotumika sana pindi unapotaka kukosoa uwezo wa Ouattara. Uzito huu umegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kwanza ni mwili kwa maana ya mikimbio, na pili ni uzito wa kufanya maamuzi. Hii humfanya kushindwa kufanya uokozi kwa wakati na muda mwingine kupelekea majanga golini kwake. Lakini pia binafsi naamini Ouattara anaweza kurudi vizuri ukizingatia uwezo alionao, lakini pia endapo kama kocha atamchezesha zaidi kama beki wa kulia kuliko kushoto. Hapa namaanisha Momo anatakiwa kuchukua nafasi ya Inonga ndani ya Simba. Yaani Inonga na Momo kuanza pamoja ni kuwa kiwango cha Momo, kwa sababu automatic ni lazima acheze kushoto ambako hajakuzoea na mara zote hupelekea kuonekana mzito. Ili Momo kurejea, kocha Mgunda anatakiwa kufanya maamuzi magumu hasa kimatumizi, lakini pia Momo mwenyewe anatakiwa kufanya kazi iliyotukuka, lakini kubwa zaidi ni kujengwa kisaikolojia, kwani Momo anaonekana kuvurugwa kutokana na kuondoka kwa Zoran na akili yake bado haijakaa sawa. Katika mazingira kama haya, hata useme Momo alikuwa injured, bado akirejea usitarajie kumuona Momo wa Al Hilal, Momo aliyepata namba kila mechi huku akiwa mchezaji muhimu kwenye kikosi, bali utamuona Momo mwenye sura ya Kenneth Juma, yaani haonekani kuwa mbaya, lakini pia hapati namba.
2. Nasolo Kapama.
Tangu ajiunge na Simba amecheza mechi moja pekee ya ligi, nayo ni dhidi ya KMC, tena alitolewa katika dakika ya 59. Kapama naye ni miongoni mwa wachezaji wanaoumia kutokana na kuondoka kwa Zoran Maki, kwani Msebia huyo alianza kumuelewa baada ya mechi tatu za kirafiki dhidi ya Asante Kotoko, dhidi ya Al Hilal na dhidi ya De Alta. Katika mechi hizo tatu, Zoran alimjaribu Kapama katika maeneo mawili ya kiuchezaji, kwanza kama kiungo na pili kama beki kwa kuungana na Henock Inonga, ambapo alikiwasha kweli kweli. Hapo gari la Kapama likaanza kuwaka kabla ya kufanya makosa katika mechi dhidi ya KMC. Hadi leo ukimuuliza JumaMgunda nafasi ya Kapama Simba, anaweza akakukata jicho kali kisha akakujibu,
Simba ina wachezaji wengi na wote hawawezi kutumika katika mechi moja.
Kiujumla nafasi ya Kapama Simba sio haipo, ipo, lakini ni finyu sana kwa maeneo anayocheza ukilinganisha na aina na idadi ya wachezaji waliopo. Ili Kapama aweze kurudi katika Nafasi yake basi anatakiwa kupambana sana ndani na hata nje ya uwanja ikiwezekana. Huyu ni miongoni mwa wachezaji wa mapema sana kuondoka Simba au kupelekwa kwa mkopo katika klabu zingine.
1. Victor Akpan.
Takwimu zinasoma 0-0 kila kona. Yaani amecheza mechi 0, dakika 0, goli 0, kila kitu 0 katika mashindano rasmi, yaani ligi kuu na klabu bingwa Afrika. Huyu jamaa hajawahi kufiti kwa Zoran Maki, lakini pia hajafiti hata kwa kocha wake wa zamani Ankali Juma Mgunda. Kiujumla, Akpan ana nafasi ndogo sana ya kutoboa katika first 11 ya Simba. Akpan atakuwa ni miongoni mwa wachezaji wa mapema zaidi kuachwa na klabu, kizingatia mwamba ni wa kimataifa na nafasi zao huwa ni finyu sana. Huyu naye hana msamiati mpya juu ya kiwango chake zaidi ya ule wa uzito, uzito, uzito. Akpan ni aina ya wachezaji wanaopenda kubaki na mpira muda mrefu kisha kuulinda kwa kutumia nguvu zake za miguu. Licha ya kuwa na uwezo wa kupiga pasi sahihi, lakini hili huwafanya wapinzani kumzonga na kuongeza idadi yao karibu na lango la Simba, kitu ambacho ni hatari zaidi. Simba hahitaji mchezaji wa aina hii kwa sasa, lakini pia ni majibu tosha kuwa Ankali Mgunda alimtumia Akpan kule Coastal kutokana na aina ya timu na hawezi kumtumia ndani ya Simba kutokana na aina ya timu pia. Lakini lazima nikiri kuwa ukubwa wa klabu nao unachangia kwa kiasi kikubwa. Kocha kama Mgunda hawezi kubali kucheza na hisia za watu chini ya timu yenye presha kubwa. Kwa sasa atapambana kuanza na kikosi kilicho bora zaidi ili apate matokeo na kuweka rekodi yake sawa. Tunaweza muona Mgunda wa Coastal Union akishapewa mkataba kuwa yeye ndiye kocha mkuu. Hapo labda utaweza kumuona Victor Akpan, lakini kinyume na hapo Akpan ndio basi tena. Kwa leo acha niishie hapa. Kumbuka kuna wachezaji Simba kama Beno Kakolanya au Gadiel Michael, hao tushawazoea, wapo kila siku, hawachezi na hawana presha wala kutiwa presha. Inaonekana wameshakubali kutumika kama spare tires. Niambie, atoke nani na nani aingie? Hakikisha una subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.